Uongozi wa klabu ya Simba una mpango wa kuimarisha kikosi kutokana na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, na sasa wameamua kuziangamiza takriban kilomita 904 kutoka Tanzania hadi Uganda kumfuata fundi wa mpira. Huyu ni kiungo mshambuliaji Alan Okello ilikuja mitaa Msimbazi kuongeza nguvu. Alan Okello mwenye umri wa miaka 24 amewahi kupita katika klabu ya KCCA na Paradou zote za Uganda. Kwa sasa anakipiga katika klabu ya Vipers iliyopo ligi kuu ya nchini Uganda. Huyu Alan huyu anaitumia mguu wa kushoto, ni fundi wa mpira kwelikweli, na kwa sasa Simba inamalizia hatua za mwisho ili Alan Okello aweze kutoa ndani ya mitaa Msimbazi Simba Sports Club, na kama atashuka Msimbazi na kuungana na wachezaji waliopo, basi balaa litakuwa kubwa kwa wapinzani siku atakapokutana uwanjani, iwe katika ligi kuu, kombe la shirikisho kafu, ikiwa Simba ipo katika hatua ya makundi, ikiwa katika kundi A. Baada ya kutua fundi huyo atatumika moja kwa moja katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, kwani Vipers haishiriki mashindano hayo msimu huu. Utata pekee wa Simba au kumpata Okello ni uwepo wa rais wa klabu hiyo Lawrence Mlindwa, ambaye amekuwa mtata kuachia mastaa wake muhimu katika kikosi chake. Tukumbuka pia Mlindwa ndiye aliyeweka ugumu kumwachia aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo, huyu ni Kaisari Manzoki, aliyekuwa na windo na klabu ya Simba kwa muda mrefu sana. Lakini leo tupo na Alan Okello ambaye klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuifanyia umafia mkubwa sana klabu ya Vipers, kwani mchezaji huyo yeye yupo tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Alan Okello alizaliwa Julai 4 mwaka 2000 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 24. Amezaliwa katika maeneo ya Lile huko Uganda, ambapo yeye ni midfielder pia mshambuliaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Kwa sasa yupo katika klabu ya Vipers ambapo alijiunga Septemba 21, 2023. Mkataba wake unaisha Juni 30, 2026, lakini Simba ana mpango wa kuweza kuvunja mkataba huo na kuweza kumchukua nyota huyo. Kumbuka nyota huyu alianzia tasnia ya soka katika klabu ya KCCA mnamo mwaka 2016, baadaye akajiunga Januari 21 mwaka 2020 katika klabu ya Paradou, baadaye akarejea katika klabu ya CCA, baadaye akarejea katika klabu ya Paradou, baadaye akajiunga na klabu ya Vipers. Hii ilikuwa ni 2023. Kwa sasa klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kumchukua, na huu ni miongoni mwa nyota ambao katika ligi ya Uganda ni miongoni mwa nyota ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na klabu ya Simba wanamhitaji na wamejiandaa na wana mpango wa kuweza kuweka pesa ya kutosha ili kusudi kuweza kumwinda nyota huyu. Hapo nimekuongezea Skills and Goals uweze kutazama uwezo wake na kiwango chake. Asante.